Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli hii. Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukatengeneza tangazo la picha au ka design poster yako kwa kutumia application ya PixelLab. Muonekano wake ni huu hapa. Hii application ni application nzuri sana. Uzuri wake kwanza, unaitumia offline, yani unaitumia bila kuwasha data yoyote ile. Na inatumia kwenye design nyingi sana, design mbalimbali. Sasa kwa wewe ambaye pengine hupendi application nyingine za kulipia kama Canva au haupendi kupata complication mpaka uwe na data ndo design kitu, basi nitakushauri utumie hii application. Inatengeneza posters au tangazo lolote la picha au cover yoyote ile, na inakuwa katika ubora wa hali ya juu kabisa. Kitu cha kwanza kabisa, ukishaifungua hii application utaona ina muonekano kama huu. Ina muonekano kama huu. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa umeona muonekano kama huu, wewe ni lazima uamue kwamba unataka hicho kitu chako design yako ikaaje, kwa maana ya aspect ratio. Nikisema aspect ratio ni je, design yako inakaa kwa mraba kama hivi au unakuja ku design thumbnail, maana lazima ujue zile ratio. Kwa mfano thumbnail ni 16:9, au una design kitu fulani pengine cover ya kwenda kukaa kwenye Instagram reel, maana yake yenyewe itakuwa 9:16. Lazima ufahamu kitu kama hicho. Na hicho kitu utakifahamia wapi? Utakifahamu kwa kubonyeza hapa chini penye vimraba viwili vilivyopandiana hivi, kimoja kingine nyuma. Alafu baada hapo utakuja pale palipoandikwa image size. Hicho ndio kitu cha kwanza cha msingi. Kama sikia utaje hivyo hivyo, unakuja kuandika hapa. Lakini pia hapa penye preset walipoandika custom, amekupatia baadhi ya aspect ratio ambazo ni common. Kwa mfano kuna square, kuna profile picture square, kuna YouTube channel banner, YouTube thumbnail, Facebook cover art, Google Plus cover photo, Twitter header size. Kwa hiyo utaamua uchukue ipi. Lakini pia kama hautaki kuchukua hizi custom ambazo amekupatia, unakuja kuandika hapa mwenyewe ambazo unazihitaji kwamba width iwaje. Width ni upana. Kwa mfano labda upana niandike 16, alafu hapa height, maana yake kutoka juu kwenda chini. Width ni kutoka kulia kwenda kushoto au kushoto kwenda kulia. Height maana yake kutoka juu kwenda chini. Maana yake labda 9, unapiga okay. Unaona inakuwa katika formation ya thumbnail. Labda mimi kwenye hii tutorial nitumie tu square ya kawaida. Baada ya kuwa umeshafungua square, lazima sasa uamue kwamba je, una background yako itakuwaje. Hapa kuna option mbili. Option ya kwanza, kama background nyingine unayo iko designed, umeidesign kutoka nje au umedownload sehemu pengine, utakuja hapa penye alama ya kujumlisha juu kushoto, kisha utakuja from gallery, utachukua ile background yako. Lakini mara nyingi kama utataka kudesign humu, utakuja pale pale chini penye hivi vimraba hapa, alafu utakuja pale palipoandikwa color. Unachagua sasa kwa kuna rangi gani. Kwa mfano ukibonyeza hii sehemu ya juu color hapa, utaweza kuchagua rangi, je, nyeusi, njano, hiyo hiyo. Design yako inategemeana unataka iwaje. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Lakini kama utataka gradient, gradient ni kwamba rangi zina haiwi moja, zinakuwa rangi mbili, alafu zinakuwa zina sehemu fulani hivi kama pamekutana. Nikibonyeza hapa gradient hapa, unaona inakuwa kwa staili kama hiyo, unaona? Unaona? Hizo zote ni gradient. Zinafanya kazi yako inakuwa ina muonekano mzuri sana. Na ukitaka kucustomize, nikisema kucustomize maana yake kuweka vitu vya kwako wewe. Kwa mfano kwenye color hapa, ukitaka kucustomize kwenye color hapa, unakuja kubonyeza hii alama kujumlisha hapa, na itakupatia option ya kucheza na hiki kimshale ndani ya huu mduara mkubwa hapa juu, na unakuwa unaangalia pale juu pale rangi inayo kuwepo na color code yake pale chini inakuwa inaonekana. Lakini pia unaweza ukacheza na huku kwamba iwe hafifu au ikolee sana, au huku, au huku transparent isionekane sana, whatever utakavyotaka kucheza nayo. Lakini kama una color code yako special ambayo huwa unaitumia kwenye design, utakuja pale juu penye alama ya kalamu, utaandika color code yako. Kwa mfano mimi binafsi huwa natumia let's say FFD F00. Imekuja hapo, imepiga tiki, utapiga hapa okay. Baada hapo utapiga okay. Unaona hiyo ni color code yangu ambayo nimetumia. Lakini in case unahitaji gradient, maana yake utabonyeza kwenye gradient, utakuja hapa penye alama kujumlisha chini, uta customize na penyewe. Gradient yako iwaje? Unaona muonekano wa gradient? Nikitaka kuileta labda kuilaza kwa staili iko wapi?
Unaona hapa napandisha blue inakuja hivi, njano inakuwa ndogo. Unaona ninapofanya nacheza kidole changu, nikizungusha hivi maana yake njano itakuja upande wa kulia. Unaona iko hivyo. Maana hapa nacheza na gradient ya blue. Lakini ukitaka kucheza na gradient ya njano maana unashika huku juu. Unakuwa na kwenye unacheza nako. Unaona hapa imekuwa kubwa, hapa imekaa hivi, hapa imekaa hivi. Au naweza nikaileta hivi, ikakaa hivi. Unaona? Hiyo yote ni design. Lakini pia unapokuwa unafanya design ya gradient hapa, kuna vibox pale juu, vipo vibox 6. Kwamba unataka gradient yako ikae kwamba nyingine upande wa kulia, nyingine wa kushoto, au ikae kwa seli kama hii, au ikae labda ikae katikati. Maana yake rangi zinakuwa hivi. Unaona? Ukitaka utanue njano hiyo kubwa, uichezeshe njano, unaichezesha kwa seli kama hii. Ukitaka hii ya blue pia unaichezesha kwa seli kama hiyo hapo. Si unaona? Hizo ni design za namna tofauti tofauti. Lakini pia unaweza ukachezesha huku chini ukawa unaangalia kwamba, si unaona, unaongeza unjano au unapunguza. Vile vile na kwenye blue unaongeza blue au unafanyaje? Unaupunguza. Tumelala mpaka hapo. Baada hapo utapiga okay. Pia baada hapo utabonyeza tiki pale. Kwa hiyo labda niseme hii ndio background yangu nimeidesign mimi. Lakini sasa kwenye kudesign poster yako au tangazo lako kuna vitu baadhi lazima vizingatie. Lazima vizingatie. Kwa mfano, kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima vizingatie, formula ya kudesign poster au formula ya kudesign tangazo. Mara nyingi mimi binafsi natumia formula moja inaitwa HBC Limited. Nikisema HBC Limited inamaanisha H ni headline, kichwa cha habari cha tangazo lako. B ni benefits, je, hilo tangazo lako linamfaidisha nini mtu mpaka alisome? Alafu C mara nyingi inakuwaga ni cost. Kwamba je, kuna gharama zozote zile. Limited, L ni location, je, biashara yako ipo wapi au je kama ni event itafanyika wapi? T ni time, kwamba itafanyika muda gani. D ni date, kwamba itafanyika siku gani. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa nimeshavijua hivi vitu, nitaanza kutengeneza headline yangu. Na kama ni headline maana yake ni maneno, maana yake nitakuja pale chini penye A, niweze kuandika nini? Niweze kuandika maneno yangu. Utabonyeza pale chini, baada hapo utabonyeza text, utabonyeza edit. Nitaandika maneno yangu, labda nitaandika bab kubwa au no, siandiki hivi, labda nitaandika punguzo la bei au punguzo la 30%. Hiyo ndio headline yangu, nitaisogeza hapa na kidole, nitaikuza hivi kidogo. Lakini in case unaona pengine ilivyokaa hapa headline yako haivutii, unataka uiwekee box nyuma, utakuja pale chini au utakuja pale juu penye alama kujumlisha pale, utabonyeza pale, afu utabonyeza shapes. Kwa hiyo hapa unapewa option ya kuweka mambo mbalimbali ambayo utafanyia design. Na in case unataka kubadilisha shape kwa namna tofauti tofauti, utakuja pale chini pale penye alama ya kiboksi hapo na kipsha kimegeukia chini pale. Unaona kuna shapes mbalimbali hizo hapo. Labda mimi bakie tu hiyo ya juu. Lakini pia kwenye hiyo shape kuna unaweza kufanyaje? Unaweza ukabonyeza hapa penye radius kwamba radius yake iwaje. Iwe ya duara kama hivi au iwe tu hivi. Si unaona? Hapa mimi niweke kwa hivi. Lakini pia hapa chini kuna fill color. Fill color unataka je ili box lako liwe na rangi single kama hivi ya njano au nyeupe au nyeusi au iwe gradient, labda iwe hivi au iwe hivi, ni wewe whatever. Labda mimi hapa niweke rangi gani? Labda niweke rangi hii hapa. Niweke labda rangi hii hapa. Na baada hapo hii shape yako unaweza ukaichezea kwa namna yoyote ile kwa kuvuta hivi vidoti vilivyokaa kila kimoja kwenye upande mmoja. Kwa mfano labda nikapandisha hivi, alafu labda nikapandisha hivi, nikapandisha hivi, alafu kuja nikaminye hivi. Sasa unaona hapa maneno yamejiziba. Ndikani hivi ili box irudi nyuma ili maneno yakae kwa mbele. Nitatia tiki hapa kwanza, alafu nitakuja pale penye kile kipembe sita pale kilichokaa mbele ya herufi A. Baada hapo nitabonyeza pale palipoandikwa to back. Maana yake inaenda kukaa nyuma ya hilo neno punguzo. Si unaona eh? Very easy.
Lakini punguzo la bei, maana nitaandika maneno yangu na kuandika na kuandika, nitapangilia maneno yangu, labda nije tena A kwamba punguzo la bei bidhaa, punguzo kwa kila bidhaa ndani ya msimu wa 77. Sitaweka content zote kwa sababu hii ni mfano tu na kufundisha ili uone unafanyaje. Nikitaka kutengeneza alignment nashika kinukta hiki pembeni na kwa nakisogeza kwa seli kama hivi, unaona hapo natengeneza alignment. Lakini kama hiyo hauitaki, huku chini ukiwa pamekuwa selected hapa penye A, utakuja upande huu hapa mwishoni huko hapa palipoandikwa align, utabonyeza kwa seli kama hiyo, unaona, au ikae hivi mwishoni, au ikae hivi mwanzoni, au ikae hivi katikati, whatever, labda nitatia tiki. Haya maneno ukitaka uyapatie rangi, utahakikisha umeselect hapa penye A hapa chini, utakuja penye nini? Utakuja penye color. Utakuja kwenye color hapa, utapatia labda rangi gani? Labda rangi nyeusi. Labda rangi nyeusi. Kwa hiyo utachagua mwenyewe unataka rangi gani. Kwa hiyo hapa nakufundisha tu basics. Ukitaka yasionekane sana, utakuja hapa pa utaselect kwenye A, lakini utakuja hapa kwenye opacity. Utakuwa unapunguza hivi yaonekane sana. Hivyo ni vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuvitumia ndani ya hii application ya PixelLab. Lakini pia ukitaka labda pengine uweke picha punguzo la asilimia 30, utakuja pale penye alama ya kujumlisha, utakuja from gallery, labda nitaweka bidhaa hii hapa. Sasa hii bidhaa ina background. Kama haujui kutoa background kwenye bidhaa yako, hapo chini ukifungua sehemu ya description nimekuwekea baadhi ya video, nimeelekeza jinsi gani unaweza kutoa background kwenye picha kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo picha ya kuja kuiweka kwenye design yako lazima ushaiandaa ili iwe na muonekano mzuri. Sasa mimi hapa nimeweka hii ikiwa na background yake vile vile. Haya, ukitaka uendelee kuweka labda kuchagua box kama kawaida, utakuja hapa labda utakuja shapes, labda utaipunguza hivi, utaishusha huku chini, utakuja hapa tena kwenye fill color, labda utaiwekea rangi gani, labda utaiwekea pengine rangi hii hapa, alafu utakuja kwenye text tena hapa, utabonyeza edit, utaandika hapa pengine namba ya simu. Namba ya simu labda 0656781501. Okay. Kwa hiyo hii namba yako utakuja kuiweka hapa. Lakini pia hii namba ukiweka hapo, kuna namna fulani unaweza kukuta pengine unataka kufanya manjonjo labda. Kwenye position, unaona hii position, ukibonyeza position, unaweza ukaisogeza huku kwa staili kama hii, au ukaisogeza kwa staili kama hii, au unaweza ukaipandisha juu au ukaishusha chini. Ukitaka ipande juu kwa speed, maana yake unaongeza tu, unavuta hapa au kwa kubonyeza alama plus pap. Maana ukipandisha hivi inapanda juu kwa speed. Ukipunguza hivi maana yake unashusha taratibu. Ukifanya hivi maana yake unashusha haraka haraka. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo kama hapa umeona imekaa labda imekaa sita, kwa hiyo unapunguza hadi mwisho huku ili unakuwa unafanyia targeting kama imekaa katikati. Hivyo. Haya, utaweka vitu vyako vingine. Ukitaka labda pengine stickers, utakuja pale pale juu penye alama ya kujumlisha, utachagua sticker. Zipo sticker mbalimbali hizo hapo. Hapo unaweza ukazitumia. Lakini pia kuna emojis hapa mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kama unavyoziona. Lakini pia hapa penye stickers pana kialama cha kofia, maana hizi sticker ni uwezo ukazitumia mpaka ufanyaje? Mpaka ununue. Mpaka ununue au tunasema mpaka uupgrade hiyo application yako ya PixelLab. Na ukiupgrade maana yake lazima ulipie shilingi 7,000, utaweza kutumia nini? Utaweza kutumia text on pictures. Maana utapata stickers nyingine nyingine hapo. Sasa kwa mimi sihitaji hizo, maana yake Kama una kitu kingine lazima design yako huo umeitoa nje. Tumeelewana mpaka guys? Kwa hiyo kwa ufupi vitu ndio vya msingi ndio hivyo kwamba ukija hapa kwenye A hapa mara nyingi ni kuandika, lazima umeshika neno lako ndio unaweza kulifanyia editing mbalimbali za neno. Lakini ukija hapa ni element mbalimbali. Kwa mfano kuna unaweza ukabonyeza sticker au ukaimport picha napo ni sawa, au ukachora kama hivi, unachagua pen size yako unaongeza ukubwa, labda smoothness unaiongeza, fill inside ni kwamba unajaza ndani, dashed lines, neon effect, haya blue radius. Hivyo ni vitu vyote ambavyo ukiwa umetulia unapofanya mazoezi ya hii hapo unaweza kufanyaje? Unaweza ukavijaribisha. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Lakini pia ukija sehemu hii hapa, mara nyingi hii hapa inadili na nini? Inadili na design yako, yani background ya design, kwa mfano color kama tulivyoona, lakini pia transparent manake inakuwa nini? Inakuwa haina rangi yoyote. Lakini pia kurudi nyuma utabonyeza pale juu pale. Haya, ukija hapa image size nishaelezea. Image unaichukua image from gallery ni hivyo hivyo, from camera ni hivyo hivyo. Guys, sijui tumeelewana mpaka hapo. Baada ya kumaliza kutengeneza design yako, ukitaka uisave, utakuja hii sehemu ya pili yenye icon ya kusave, utaisave as image. Lakini ukitaka uisave as project, kwamba pengine design yako unataka picha zako za bidhaa mbalimbali, wewe unafika kama bidhaa una customize tu, maana utakuja hapa utasave as project. Ukisave as project, hapa nitaandika jina lake, nitahitaje? Nitaita hapa pengine Kitana. Okay. Hapo nimesave as project. Ukiwa umewasha data wakati tunafanya hii kazi, baada ya kuwa umesave project yako, juu litajitokeza tangazo. Lakini ikiwa umezima data utasave tu kawaida na haitatokea tangazo lolote lile. Nikitaka kusave as image utapabonyeza pale, utakuja save as image. Baada hapo utakuja pale walipokuandikia, kwanza kuna format, utachagua format unataka JPG, no transparent au PNG whatever. Lakini pia kuna quality. Kwenye quality pale kuna dimension, kuna custom. Wewe utapabonyeza pale, utakuja very high au ultra, maana yake quality iwe ya juu kabisa ya mwisho. Baada hapo utasave to gallery. Maana hii picha yangu itakuwa na ubora wa juu kabisa. Lakini in case sasa unakuja kuingia tena kwa awamu nyingine kwenye hii application ya PixelLab, ulishatengeneza tayari, wewe hutaki kuanza na mwanzo, maana utakuja hapa kwenye my projects hapa, my projects, utaiona ile project yako uliyoipatia jina la Kitana. Kitana hii hapa. Tunaona kama project zangu nyingine hizi huko. Kitana utapabonyeza, maana yake sasa una customize kwamba saizi labda pengine unataka punguzo au pengine punguzo sio la asilimia 30, pengine punguzo la asilimia 50, au pengine unataka uweke bidhaa nyingine, maana utachukua hii hapa utaidelete. Utakuja uta add bidhaa nyingine ambayo pengine ushaitoa background unataka ikae hapo, una customize vitu vichache then unaendelea hivyo hivyo. Mimi sina la ziada kwenye video hii, sina la ziada. Naamini kwa hizi basics chache zinaweza zikakusaidia wewe ambaye ulikuwa haujui kudesign tangazo la picha, hujui kudesign poster, na in case unakuwa una swali basi uliza hapo chini sehemu ya comment na mimi nitakujibu. Lakini kwa wewe ambaye unataka ujifunze kwa undani zaidi jinsi gani unaweza kufanya design zako tofauti tofauti, pia usisite kuwasiliana nami kwenye namba inayoonekana kwenye screen yako hapo na kusaidia kwa gharama ndogo kabisa. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video nyingine na wakati mwingine. Asante.